Wewe ni moja kati ya mtu ambaye umesupport talent nyingi sana kwenda mjini, umetufanya tumewaamini wasanii wengi sana kuingia mjini. Unaijua pia vizuri Bongo Flava. Unaweza ukatajwa katika wale watu ambao wanaielewa na ni wadau wa muziki wa Bongo Flava. So naomba utuambie so far unaionaje industry ya Bongo Flava? Inakuwa, inakwama, inaenda vizuri au inaenda vibaya?
Mimi ukuaji naangalia jinsi maisha ya wasanii yanavyobadilika siku hadi siku, jinsi ambavyo wanazidi kuwa na watu wengi. Nitatoa mfano wa Chino. Chino ni dancer wa Marioo, lakini sasa hivi anamiliki magari mawili, anamiliki mijengo miwili by the way, ile ambayo ameiposti juzi ndo anaishi yeye, afu wale vijana wengine amewatafutia sehemu nyingine wanakaa. So manake ni ukuaji, manake wanatengeneza hela. So kwa kifupi industry inasogea. Ni kitu kizuri. Achana na hizi maneno maneno, hizi maneno saa nyingine zinachangamsha game na sisi tunafurahia na tunaleta ushindani, yani tunawashindanisha wasanii, wasanii wanafanya vitu vyao. So it's a good thing na industry inakuwa na I'm sure tunaelekea sehemu nzuri sana. Yeah.
Swala la mwisho, alafu tukuache tukaendelee na shughuli zingine. Hivi ni collab gani ambayo unatamani ifanyike kibongobongo hapa ambayo umekuwa ukiitamani kwa muda mrefu lakini mpaka leo bado? Ni collab gani hiyo?
Wala hata sipindishi, Alikiba na Diamond, asante.
Spotlight.